E bana, kumbe Diamond Platnumz ana wivu kwa Zuchu kiasi hiki. Kumbe Zuchu anawekewa ulinzi sio poa, na ndio maana nyimbo nyingi sana ambazo Zuchu anakuwa anaziimba na kuzishoot, nyimbo za kimapenzi mapenzi na kadhalika, tunamuona Diamond Platnumz ndiye ambaye anamtumia kama video vixen. Kumbe bana, kuna siri nyuma ya pazia. Kwa hiyo inabidi tu Zuchu afanye na Diamond Platnumz, asifanye na wanaume wengine, kama vile ambavyo Diamond Platnumz kwenye nyimbo hizo zake anavyowatumia wanawake wengine kama ma video queen kwenye hizo video na kujiachia nao, Zuchu akikasirika na mambo mengine kama hayo. Waswahili wanasema usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwenzio. Sasa kumbe Diamond Platnumz anafanya tu vile ambavyo anafanya, licha ya kwamba Zuchu kuna muda anakwazika, lakini Diamond wala hajali, ila akifanya Zuchu kumbe Diamond anaumia. E bana, haya ni vitu ama ni mambo ambayo yametokea, yes, mapema kabisa mara baada ya Zuchu kuachia video ya Pwita, ambapo umo ndani bana, video vixen ni kijana fulani hivi ambaye namna ambavyo ametumika ama amefanya kwenye hiyo video ni vitu ambavyo watu wengi sana wamekuja na hoja mezani kwamba mbona jamaa kajibana sana, mbona jamaa hajajiachia kama ambavyo Zuchu amejiachia hapo, licha ya kwamba na Zuchu ni kama amekuwa mwoga hivi, lakini ameplay vizuri pati yake. Na kama unavyojua kwenye hizi nyimbo za mapenzi mapenzi inabidi ufanye kile kitu ambacho kinaendana na maneno ya wimbo, na ndio maana muda mwingine unahisi kama watu ni wapenzi, ndio maana unahisi kabisa kwamba ni kazi ngumu kweli kweli kuigiza ama hivyo, yani unaona kabisa kwamba hapa lazima tu mpenzi wake atakuwa anajisikia vibaya. Kwa ndivyo ilivyo hata kwa Diamond Platnumz bana, amemind huyu mkaka ambaye amefanya video na Zuchu, lakini pia hapo walipokuwa wanashoot hiyo video bila shaka Diamond Platnumz alikuwepo. Kwa hiyo ndo maana jamaa akawa muoga kweli kweli. Zuchu ameliweka wazi jambo hili kwamba Diamond Platnumz amemind kweli kweli yeye Zuchu kumtumia huyo bwana, na hizi ni dalili za wivu. Yes, hizi ni dalili za wivu. Sasa watu wanajiuliza kama Diamond Platnumz una wivu hivyo kwa Zuchu, na hapo ni kazi wewe, hayo unayoyafanya na Zari, unayoyafanya na nani na nani na wote ambao unafanya nao, kama uko kisafiri watu wanakukisi kabisa, mbona Zuchu haumfikiriagi? Kama unaumia hivyo jua kwamba hata na Zuchu pia huwa anaumia. Kwa hiyo jambo ambalo wewe upendi kufanyiwa basi usimfanyie mwenzako. Of course si maneno yangu bali ni maneno ya waja na ni maneno pia ya Zuchu mwenyewe, amelifungukia hili jambo. Watu wengi sana mara baada ya Zuchu kushare hii posti akiutambulisha wimbo wake mpya na video tayari ameshaiachia, ambapo yuko na huyo jamaa ambaye amemtumia kama video vixen ama video king kwenye huu wimbo wa Pwita, unafahamu. Sasa namna ambavyo amecheza kwenye huo wimbo watu wamemtafsiri kama ni muoga hivi. Sasa kuna comment fulani hapa ya Dvoice akimtania huyo jamaa kwa maana kwamba yani amepoa, kwa hiyo ameshuti ile kiheshima na taadhima kweli kweli, na ukimwona kweli kaka ametulia, ndio maana nasema pengine Diamond Platnumz alikuwa pembeni hapo, ama pengine jamaa alipewa mikwara kwamba unashuti na mpenzi wangu, unashuti na mke wangu, kwa hiyo nakuomba uwe na mipaka, mikono isishike mapaja, mikono isishike matiti, mikono hiyo yako isishike sehemu yoyote ile ya mwili wa mtu wangu, kwa utajua utachezaje. Ndio maana kijana amepoa kweli kweli. Kazi ni ngumu kweli kweli. Sasa Zuchu mwenyewe pia amelithibitisha licha ya kwamba kijana kupoa, kucheza kwa heshima na taadhima, lakini bado eti Diamond Platnumz amemind jamaa. Of course ni comment ambazo zinapatikana kwenye hii video clip ambayo yeye Zuchu ameweza kuishare. Yes. Ameweza kuishare alafu akaandika Pwita out now available in every platform, click the link on my bio. Unaona, yani akitujuza kwamba Pwita ipo kwenye all digital platform nini, na hata ako ka video nako hapo aliko kaposti nini, unaona. Sasa wengi wamecomment hapa. Dvoice akasema kijana kashuti kwa heshima na taadhima, alafu akacheka. Yani kijana huyo yani amecheza kiutaratibu, yani kiheshima na taadhima. Zuchu akamjibu Dvoice akamwambia na hapo bado kama indiwa. Zuchu anamwambia ni licha ya kumuona hivyo, yani kaka watu wamecheza kiheshima na taadhima, imebidi awe mpole, asi play part yake ipasavyo kwa sababu ya mikwara pengine Amepewa ama alipewa mipaka, unaona. Lakini Zuchu anakuambia bado kama indiwa. Licha ya hiyo sisi kumuona amekuwa mpole kweli kweli kwa Zuchu, lakini Diamond Platnumz amemind jamaa namna ambavyo sasa jamani basi Diamond Platnumz ungefanya mwenyewe nyimbo zote za mapenzi, basi Diamond ndo angekuwa video vixen kama ndo hivyo. Kwa Diamond ana Zuchu kiasi hiki. Ni moja kati ya comment ambayo imepata replies nyingi sana. Watu wengi sana wamecheka wasema da kijana anaogopa kutekwa. Yani kijana anaogopa kutekwa kwa sababu Diamond Platnumz asije akamfanyia mambo mabaya. Mwingine amecomment hapa kwamba Divoice mnakoseaga, huyo Zuchu anaga uhalisia wa kazi kisa kutokuguswa, umeona. Lakini mwingine ali reply hapa akasema mwanamke aliyefundwa kazi na mipaka huku sio American TZ. Kwa hiyo mwingine anasema hapa boundaries muhimu, yani anamwambia Zuchu bana mipaka ni muhimu. Mwingine anamwambia Divoice ni huzuni kwa kweli, unaona. Kwa hiyo watu wengi sana waliweza kucomment hapa. Mwingine alicomment akasema kwa mara ya kwanza dada Zuu kakaribiana na mwanaume kwenye video. Ni kweli video nyingi sana Zuchu anafanya na Diamond, yani za kimapenzi anafanya na Diamond. Kama ndio hivyo, labda ni wale watu wa karibu karibu na Diamond, kwa mfano Mbosso, kwa mfano nani, Divoice ndio huyo ameshafanya naye tayari, nini Rayvanny nini, lakini kuona watu wengine anawatumia kama ma video king ni kitu ambacho kwa kweli hata mimi sijawahi kukishuhudia. Ila hapa amefanya na huyu mkaka na bado Diamond Platnumz tunaambiwa kwamba amemind. Kwa hiyo hata huyu anauliza anasema kwamba kwa mara ya kwanza dada Zuu karibiana na mwanaume kwenye video. Mwingine amecomment akasema huyu jamaa mbona kafanana na msanii wa Marioo? Of course siku za hivi karibuni Marioo amemtambulisha msanii mpya, yes, wa lebo yake Bad Nation. Kwa hiyo wanaosema kwamba jamaa huyu amefanana naye. Lakini mwingine alicomment akasema King Video why awe muoga kujiachia na puita puita wake, hata kugusa paja tu lazima kuna simba mkali yuko pembeni hapo. Kwa hiyo anamwambia jamaa mbona kama da ni muoga, yani hajijiachii ipasavyo na kipenzi chake kutokana na maneno yenyewe yanavyosema ya wimbo. Yani hata kugusa tu paja, yani kugusa tu yani imekuwa ni shida kweli kweli, lazima tu yani Diamond Platnumz yuko maeneo hayo. Ndio maana jamaa amekuwa mpole na muoga kiasi hiki. Mwingine amecomment akasema vipi we bwana, vipi mbona Mondi anawashika watu makalio kule? Simameni mcheze pumbavu zenu. Anamwambia jamaa mwache uoga. Mbona Mondi mwenyewe akiwa kwenye kazi zake kule anajiachia kweli kweli, anawashika ma video queen sehemu yoyote ile anayoitaka. Kwa nini wewe uwe muoga? Mwingine amecomment akacheka sana, anasema kijana wa watu kama yupo jela, yani ni kama kabanwa fulani hivi. Mwingine akasema hapa jamaa anamuogopa mpaka kumpapasa. Aisee. Jamaa anamuogopa Zuchu mpaka kumpapasa, yani anaogopa asije likatokea la kutokea. Kwa hiyo mwingine akacomment akasema kaka ameshuti kwa ustaarabu kweli kweli. Yani ni heshima na taadhima zimetawala. Mwingine akasema naona dogo kapewa maelekezo asivuke mipaka, badala ya kushika kiuno anashika magoti yake. Yani kwamba usishike kiuno, yani usivuke hapo, utajua mwenyewe utachezaje. Lakini kuna baadhi ya sehemu pengine bwana mzee baba ameambiwa naomba usivuke mipaka, la sivyo utajua ujui, na ndio maana ipo hivyo. Mwingine amecomment akasema jamaa ameogopa mapaja kabisa. Kwa hiyo ndo hivyo. Lakini Zuchu mwenyewe amethibitisha kwamba sababu ya huyu jamaa kuwa hivi, kuwa mpole kwenye video ni kwamba Diamond Platnumz bana, licha ya hivi tu jamaa kuwa hivi, lakini Diamond Platnumz amemind. Kwa hiyo pengine alimpa maelekezo before, alafu kijana akapitiliza kidogo, ndio maana Diamond amemind, kwa sababu hakuna chochote kibaya ambacho amekifanya. Alafu Zuchu anatuambia kwamba Diamond Platnumz amemind jamaa ambaye amemtumia kama video king. Bana, hebu achilia comment yako hapa. Huu hivyo tu utafsiri vipi? Mbona Diamond Platnumz yeye anafanya yote anayoyafanya na tunayashuhudia, sometimes Zuchu anakasirika nini? Tutakuwa tujui kama kwa upande wake pia ana mind, na ndio sababu pengine Zuchu ya nyimbo kama hizi kuzifanya na Diamond Platnumz hafanyagi na mtu mwingine. Lakini kwa huu ngoja tuone ikikamilika video yake kabisa kabisa atamtumia nani, maana ni kama ka trailer fulani hivi. Anyway, achilia comment hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni